Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una al-kiram, ikhwan zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya hayo tunasema ya kwamba leo tunaenda kwa neno au anwani ya mada yetu inaitwa bustani ya Eden. Bustani ya Eden ambayo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala ndiyo ambayo itakayotuongoza katika kipindi changu hiki kwa idhini yake tabaraka wa ta'ala. Kwa nini bustani ya Eden? Bustani ya Eden ni dawa ambayo nimeipa, yani ni dawa ambayo nimeipa jina hilo kwa kuitwa bustani ya Eden. Na kwa nini niite bustani ya Eden? Ni kwa sababu mazuri yaliyomo ya kimimea ambayo inaenda kupatikana ndani mwake kwa idhini yake tabaraka wa taala, na kuondosha maradhi ya aina mbalimbali katika afya na mwili wa mwanadamu. Bustani ya Eden ambayo pia imechukua, nimeiweza kuipa jina la pepo yake Allah tabaraka wa taala, inaitwa Adenin. Kwa nini Adeni ni moja ya pepo ambayo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameisifia mazuri yaliyomo kama matunda, mimea, miti, mito ya aina mbalimbali katika hali za namna hiyo. Zipo aya nyingi sana zinazoelezea jambo la pepo ya Eden, kama vile Suratul Ra'd anasema jannatu adnin yadkhulunaha waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Hii inaelezewa sifa zinazopatikana ndani ya pepo ya Adenin, pepo ya Adeni. Sasa na mimi bustani ya Edeni nimeipa jina hilo kwa sababu kuna mazuri sana ndani mwake, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuongoze kwa pamoja na iwe ni tiba kwetu sisi. Dawa hii ya bustani ya Eden, ikhwan ndugu zangu, imekusanya mimea mitano. Imekusanya mimea mitano na ina kila mmea una wasifu wake mkubwa sana katika kutibia afya na mwili wa mwanadamu. Na hapa nitakuelezea mmea mmoja baada ya mwingine. Nitakuletea season tano ambazo zinaelezea dawa hii ya bustani ya Eden, na kila season moja itakuwa imebeba mmea mmoja. Yale maarifa yanaenda kupatikana na wasifu wa mmea huo kuingia katika mchanganyo wa mimea mingine, ili uweze kuona kwa namna gani inaweza ikaenda kutibia maradhi katika afya na mwili wako kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Sasa dawa yetu hii ya bustani ya Eden imekusanya mimea ya zatar, yansun, rawanda, rozi na hulanjani. Mimea zatar, yansun, rawanda, rozi na hulanjani. Sasa nitaanza kueleza mmea wa kwanza ambao unaitwa yansun. Mmea wa yansuni ambao upo katika mchanganyo wa dawa yetu inaitwa bustani ya Eden. Dawa hii hapa kwa idhini yake tabaraka wa taala utaenda kuipata kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itaenda kukuondoshea maradhi yote yanayokusumbua katika afya na mwili wako. Na ni maradhi gani ambayo yanaenda kuondoka? Tutaenda kuyataja msururu wa maradhi kwa tiba yake iliyokuwa bora kabisa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Sasa nianze na mmea wa kwanza unaitwa yansun, ambao unapatikana katika mchanganyo wa dawa hii inayoitwa bustani ya Eden.
Kwanza kabisa imetambulika na kukubalika kuwa mmea wa yansuni ni moja ya mimea yenye umashuhuri uliokuwa ni mkubwa kabisa katika nchi nyingi sana, tokea zama na zama za kale sana watu walikuwa wakiitumia yansuni. Na hata hivyo yansuni hutumika kwa matibabu mengi sana ya maradhi katika afya na mwili wa mwanadamu. Ama nikianza na utangulizi wa dawa hii yetu bora ya bustani ya Eden, hii hapa bustani ya Eden. Yani tunasema yansuni ni mmoja ya mmea unaodumu kwa muda mrefu sana, na ni mmea ambao hutumika kwa mbegu zake na mafuta yake tokea zama na zama za kale katika ulimwengu wa tiba za mimea. Mara nyingi yansuni inapatikana katika maeneo ya bahari ya Mashariki ya Kati na hata viunga vya mto Naili. Sasa tuanze na faida ya kwanza ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden ambao ndani yake kuna mmea wa yansuni. Kumbuka ya kwamba mmea wa yansuni umechanganywa humu ambayo imechanganyika na mimea mingine minne ambayo ni satari, rawanda, rozi na hulanjani. Sasa madamu humu ndani kuna mmea wa yansuni, kuna makubwa yanaenda kupatikana kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa faida ya kwanza tunasema ni qimatul ghidhaiya li yansun, kiwango kizuri cha virutubisho lishe vinavyopatikana ndani ya mmea wa yansuni ambao umepimwa kwa kipimo kilichokuwa maalum cha kitiba na ukachanganywa ndani ya dawa yetu hii na kwenda kuwa ni dawa na wale sibakie kuwa ni kiburudisho. Mwanachuoni huyu rejea kwa mwanachuoni anaitwa Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake kinachoitwa Tibi Shaabi, na mimi nimeweza kumnukuu katika hali za namna hiyo. Anasema yansuni imekusanya kiwango kikubwa cha utajiri wa vitamin za aina mbalimbali na madini mengi yaliyomo ndani mwake yapo ndani ya mmea huo wa yansuni, kama madini haya yafuatayo. Na haya madini na vitamins ambazo nitakazo kutajia hapa ndizo ambazo zinaenda kuifanya dawa iitwe dawa. Yani kama dawa ikawa haina sifa ya vitu hivi, basi hiyo inakuwa si dawa, hiyo inakuwa ni famfa. Sasa miongoni mwa vilivyomo tunasema kwanza ina fosfora, madini ya phosphorus yanapatikana ndani mwake. Lakini pia ndani ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden, madamu ndani yake kuna mmea wa yansun, basi kuna madini ya calcium, lakini pia kuna madini chuma, lakini pia kuna madini ya zinki na madini ya magnesium, na hata bila kusahau madini ya potassium pia yanapatikana humu. Sasa madini yote haya aina sita yanaenda kufanya kuwa tiba ya dawa hii, yani hii dawa ionekane kwamba kweli ni tiba na itaweza kwenda kuondosha maradhi katika afya na mwili wa mwanadamu. Hata hivyo dawa yetu hii ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kuna mmea wa yansuni, basi kuna vitu hivi vingine vifuatavyo ambayo inaitwa ni vitamin G inapatikana ndani ya dawa yetu hii. Kuna vitamin A inapatikana ndani ya hii dawa ya bustani ya Eden, na hata hivyo kuna phenolic acid nayo inapatikana ndani ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden. Hivyo kwa mtu atakayejaliwa kuipata dawa yetu hii ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa yansuni, basi huu ni moja ya mtiririko wa lishe na virutubisho vilivyomo ndani ya dawa yetu na kuifanya kuwa ni dawa bora kabisa katika kutibia maradhi katika afya na mwili wa mwanadamu. Sasa kwa mfano, nikupe tu mfano ndugu yangu wewe ambaye utakayejaliwa kuipata dawa yetu hii ya bustani ya Eden. Mfano, kijiko kimoja cha dawa hii, baada ya kuwa umeshateka kijiko kimoja katika hii dawa sasa, kwa maana kwamba unajiandaa kwenda kuitumia kwa utaratibu ule wa kidozi. Tunasema mwanachuoni anasema hivi, mtu atakapotumia kijiko kimoja cha dawa hii, maana yake atakuwa ametumia kiwango hiki kifuatacho cha virutubisho lishe vinavyopatikana ndani mwake. Naomba uelewe kwamba ukiteka kijiko kimoja na unaenda sasa labda kama kwenda kuchemsha, kile kijiko kimoja kinakuwa kimebeba nini na nini ndani mwake ili iende kuwa ni tiba kwako wewe. Ndipo pale utaweza kuona umuhimu wa dawa hii ya bustani ya Eden.
Tunasema kwanza, ndani ya hicho kijiko kimoja utakuwa umepata umeme, lakini pia utakuwa umepata carbohydrate kwa gramu 1, lakini pia utakuwa umepata protini mbalimbali kwa gramu ya 0.37, na hata hivyo utakuwa umepata mafuta kwa gramu 0.33. Lakini hata hivyo bila kusahau ya kwamba dawa hii ndani ya hicho hicho kijiko kimoja utakachokuwa umekiteka basi kitakuwa kimebeba calcium miligram 13.6, lakini pia kutakuwa na iod miligram 0.77 na sodium miligram 0.33. Na pia kutakuwa na potassium ndani mwake kwa miligram 30 na magnesium miligram 3.5 na fosfura miligram 9.2 na phenolic acid microgram 0.2 na vitamin G miligram 0.44 na hata hivyo vitamin A miligram 6.5. Hizi ni data ambazo za kitabibu ambazo napenda nikuridhishe ndugu yangu msikilizaji, ambaye wewe utaweza kupata hamu ya kuweza kuipata dawa hii ya Bustani ya Eden, kwa sababu ni dawa ambayo iliyobeba vitu ambavyo vinavyopatikana ndani mwake vinavyokwenda kuwa dawa, vinavyoenda kuwa ndio tiba. Yaani hivyo vitu ndivyo vinavyotibia katika afya na mwili wa mwanadamu. Faida ya pili ya dawa yetu hii ya Bustani ya Eden, madamu ndani yake tunaelezea mmea huu kwa leo hii tunaelezea mmea wa Yansun, ambao huo mmea wa Yansun upo katika mchanganyo wa mimea mwenza wake ndani ya dawa yetu hii ya Bustani ya Eden. Tunasema faida za Yansuni, zipo faida nyingi sana za dawa yetu ya Bustani ya Eden, madamu ndani yake kunapatikana mmea wa Yansun uliowekwa na kuchanganywa kwa kiwango maalum ndani ya dawa yetu ya Bustani ya Eden. Hivyo kuifanya kuwa dawa yenye mrejesho uliokuwa mzuri wa afya ya mwanadamu na kuweza kutibia aina nyingi sana za maradhi katika mwili wa mwanadamu. Sasa moja ya maradhi ambayo yanaweza kuanza kutibika sasa kwa dawa yetu ya Bustani ya Eden. Hebu nisikilize ili uweze kuona muhimu na mazuri yaliyopo ndani ya dawa yetu hii. Pengine inaweza ikawa ndiyo moja ya sababu ya kwenda kuondosha maradhi katika afya yako inayokusumbua kwa sasa. Mwanachuoni na ufanye rejea kwa mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal, lakini pia uende ukarejee mujalladi wa 4 wa kitabu cha mwanachuoni anaitwa Ibn Sina kinachoitwa Al-Qanunu fi Tibbi. Anasema, na mimi yote haya nimeyanukuu na kuja kuwaleteeni taaluma ambazo wenzetu waliotangulia zama zao waliweza kuwa na tibia vipi, na sisi inatakiwa tuendeleze ule mtiririko uliokuwa ni mwema usiokuwa na ushirikina wala kumuudhi Mwenyezi Mungu, na hatimaye mja aweze kupona kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Sasa tunasema kurejesha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Hii ni dawa ambayo inaweza ikarejesha mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu kwanza inaweza hivyo kwa kuwa dawa yenyewe automatically imekusanya virutubisho lishe ndani mwake kama vile nilivyokuelezea calcium, iodine, sodium, potassium, magnesium, phosphorus na vitu vingine vingi sana ambavyo nilivyokwisha kuelezea hapo awali. Sasa moja ya tiba ya dawa yetu hii ya Bustani ya Eden ni kurejesha mmeng'enyo wa chakula. Miongoni mwa faida za kitiba kwa kutumia dawa yetu ya Bustani ya Eden ni kwa kuwa ndani yake kunapatikana mmea wa Yansun. Kwa kuwa mmea wa Yansuni uliochanganywa na mimea mingine kwa viwango na vipimo maalum vya kitiba ni muhimu sana kutibia mmeng'enyo wa chakula, na hasa kwa shida hizi zifuatazo. Hebu zisikilize hizo shida zifuatazo zinazotokana na mmeng'enyo wa chakula na uweze kuona kwa namna gani tunaweza kwenda kuliondosha tatizo lako kwa uweza wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tunasema kwa kuwa matumizi ya dawa yetu ya Bustani ya Eden, maadamu ndani yake kuna mmea wa Yansun, kunaweza kurejesha mmeng'enyo wa chakula na kulainisha utumbo wako ukawa katika mfumo uliokuwa mzuri. Dawa hii imekuwa ikitumika kwa mfumo wa kuchemsha tokea zama za kale katika hali ya namna hiyo, baada ya mtu kuwa akatumia kiwango kikubwa cha vyakula vyenye mafuta mengi sana, hasa vyakula vya viwandani, hivyo kumsaidia mmeng'enyo wa chakula kuwa uwe mzuri baada ya kuitumia dawa yetu hii ya Bustani ya Eden. Ama shida nyingine ambayo inatokea katika kwa sababu tu ya mmeng'enyo wa chakula ni kama tatizo la kukosa choo. Tatizo la kukosa choo, tunasema dawa yetu ya bustani ya Eden, madamu ndani yake kuna mmea wa yansuni, basi kunaweza kulainisha utumbo na chakula kilicholiwa, hivyo kusaidia kuondosha tatizo la kukosa choo na kukulinda kutokana kutopatwa na matatizo ya mfumo wa choo. Kama jinsi ambavyo dawa yetu ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kuna mmea wa yansun, kunaweza kuondosha uzito wa mmeng'enyo wa chakula na kukuepusha kuvembewa na gesi katika tumbo lako. Hiyo ni shida ya pili ambayo inatokana na tatizo la mmeng'enyo wa chakula. Ama shida ya tatu inatokana na mmeng'enyo wa chakula, tunasema tiba ni tibio la gesi katika tumbo. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na gesi, tunasema dawa yetu ya bustani ya Eden, madamu ndani yake kuna mmea wa yansuni, basi inaweza kufanya mzunguko uliokuwa ni mzuri wa utendaji wa kufukuza na kuondosha gesi tumboni na hata tunasema na hata hivyo yaweza kuondosha maumivu yote ya tumbo, maumivu makali ya kifua na kukakamaa kwa viungo katika hali za namna kama hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, dawa iko hapa, itaweza kukuondoshea maradhi yako yote ambayo ni asili ya tumbo. Ingawa sijaweza kueleza mengi ya tumbo, lakini tumbo lina mambo mengi sana ambayo yanapelekea maradhi na shida katika afya na mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo mimi ninachosubiri ni kwako tu kuniambia Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo bustani ya Eden, kwa kuwa bustani ya Eden ni maalum kwa ajili ya mimea. Yani tumeweza kuita bustani ya Eden kwa sababu hata Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameita pepo yake, ameita pepo ya Eden, Jannatu Adnin, pepo ya Adeni ambayo ina sifa nyingi sana ya mimea mizuri ndani mwake, ina mito mizuri, ina mazuri mengi ambayo yote hayo ni kwa ajili ya afya na mwili wa mwanadamu. Na mimi nikaita hii bustani ya Eden kwa sababu najua itaenda kukufaa katika afya yako na mwili wako kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo wewe nipe tu oda yako, kama upo hapa Tanzania, mkoa wote ule tunaweza kukufikishia na ikaweza kukusaidia. Lakini hata kama uko nchi za nje, wewe tu nipe oda yako, ninaweza nikakufikishia huko ulipo na ikakufaa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ama faida ya tatu ya dawa yetu ya bustani ya Eden hii hapa. Faida yake ya tatu tunasema ni taazizi sihati jihazi tanafusia. Tunasema ni kwenda kurejesha uwezo mzuri wa afya ya mfumo wa upumuaji. Unajua jambo la upumuaji lina mfumo mkubwa sana na mfumo mwingi sana ambao umezunguka ndani mwake. Kwa hiyo unapopatikana tatizo kunaweza kukaleta shida katika afya na mwili wa mwanadamu. Tunasema imegundulika kuwa mchanganyo wa mimea iliyomo ndani ya dawa yetu ya bustani ya Eden. Mimea hiyo ambayo ni zaatari, yansuni, rawanda, rozi na khulanjan. Tunasema ina uwezo wa kurejesha uwezo wa mfumo wa upumuaji na utendaji wake ukawa ni mzuri, kwa kuwa ndani ya dawa yetu ya bustani ya Eden kuna mmea wa yansun. Hivyo mtu atakayeipata dawa yetu hiyo na akaweza kuitumia kwa kuchemsha kijiko kimoja katika maji kikombe kimoja na akaweza kunywa kutwa mara mbili, inaweza kutibia na kuondosha tatizo la pumu na kuondosha makohozi yote yaliyogandamana katika mirija ya hewa. Hata hivyo waweza kubaki salama kiafya kwa kuwa utakuwa umetibia mfumo mzima wa upumuaji hadi kuondosha tatizo la njia ya mapito ya hewa, hivyo pia kuondosha maumivu ya valvu za hewa na hata wale ambao wanaosumbuliwa na shida ya baridi hadi kuwaletea shida ya upumuaji. Watu hawa wote wanaweza kwenda kutibika kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, kwa kuwa umeweza kuipata dawa yetu ya bustani ya Eden. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka dawa ya bustani ya Eden, tutakufikishia popote pale ulipo kwa idhini na huruma yake Allah Tabaraka wa Taala. Upo hapa Tanzania, itaweza kufika mkoa wowote ule, tunasafirisha kutokea Dar es Salaam kuja mkoa mwingine wowote. Lakini pia hata kama upo nje ya Tanzania, kwa maana kwamba upo nchi za East Africa au hata Central Africa au South Africa au kwingine kote au hata Amerika au Ulaya, inaweza ikafika dawa yetu ya bustani ya Eden, kwa sababu ni dawa iliyokuwa bora kabisa na hautojutia tena kwa kuweza kwenda kuondosha maradhi katika afya na mwili wako.
Ama faida ya nne ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden, tunasema mualijat tashannujat wa taqallusat. Anasema ni dawa ambayo inaenda kutibia tatizo la kukakamaa kwa viungo. Yani wapo ambao unakuta vidole vyake kukunja na kukunjua inakuwa ni ngumu, au mkono kukunja na kukunjua inakuwa ni ngumu, au miguu kama mama amekaa amenyoosha miguu, kukunja tena ule mguu inakuwa ni tatizo, au kama amekunja miguu basi kuinyoosha inakuwa pia ni shida katika hali za namna hiyo. Kwa sasa mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal anasema kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la kukakamaa kwa viungo vyao, basi suluhisho limepatikana kwa kuwa dawa yetu ya bustani ya Eden inaweza kuondosha tatizo la kukakamaa kwa viungo maadamu ndani ya dawa yetu hiyo ina mmea wa yansuni. Yansuni inamsaidia, ina msaada mkubwa kwa kuondosha shida za utumbo, kwa kuondosha shida za utumbo, maumivu makali ya kichwa, maumivu ya mishipa midogo midogo. Hivyo matumizi ya dawa yetu ya bustani ya Edeni, maadamu ndani yake kuna mmea wa yansuni, kunaweza kumpumzisha au kunaweza kupumzisha mishipa ya damu ikapata afueni, mishipa ambayo inapopatwa na matatizo ndipo hutokea tatizo la kukakamaa kwa viungo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo sasa wale ambao wana tatizo la kukakamaa kwa viungo na hatimaye pengine ikaja kuwapelekea stroke katika hali za namna hiyo, au wakati mwingine ikaja kuwaletea tatizo la wanasema kifafa, ni moja ya ile misuli inapokuwa imekakamaa zaidi inaweza ikaleta shida za namna kama hiyo. Kwa hiyo kwenda kuyaondosha yote haya, naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka bustani ya Edeni, nitakufikishia popote pale ulipo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ni dawa iliyokuwa bora kabisa ambayo kama jinsi nimekueleza wasifu wake hapo mwanzoni, ina virutubisho lishe vilikuwa vizuri, yani qimatul ghidhaia nzuri kabisa ndani mwake, ambayo itaenda kuondosha shida zote zinazosumbua katika afya yako. Ama faida nyingine ya tano ya dawa yetu ya bustani ya Eden, tunasema yualiju ittirabati naum, kwamba inaweza kwenda kuondosha shida za usingizi, shida zinazotokana na usingizi au matatizo yanayosababishwa na nini? Na usingizi. Kwa nini tunasema inaweza ikafanya hivyo? Tunasema dawa yetu kwa kuwa ndani ya dawa yetu ya bustani ya Eden ina mmea wa yansuni, lakini pia dawa yetu ya Eden inao mzunguko ulio mzuri katika mwili wa mwanadamu, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa yansuni, kunaweza kuleta utendaji uliokuwa mzuri wa usingizi na kumpumzisha au kupumzika vizuri kwa mgonjwa akapata mapumziko yaliyokuwa ni mazuri, kwa kuwa yansuni ni tibio la matatizo yote ya kimaradhi ambayo hutokana kukosa usingizi uliokuwa mzuri, hivyo kuondosha miweweseko yote ya mgonjwa anapokuwa akipata matatizo hayo ya miweweseko kwa sababu ya ukosefu wa usingizi. Bustani ya Edeni ndiyo hii hapa, iko tayari kwa ajili yako, na mimi nimekwisha kuiandaa na package yake ni kama hivi unavyoiona. Kwa idhini yake tabaraka wa taala itakufikia popote pale ulipo. Lakini faida nyingine ya sita ya dawa yetu ya bustani ya Edeni, tunasema yualiju mushkilati duratu shahria, ina uwezo wa kwenda kuondosha matatizo yote ya mzunguko wa mwezi. Wamama ambao wanaopatwa na matatizo ya mzunguko wa mwezi, shida ya maumivu makali wakati wa mzunguko wao wa mwezi, hebu isikilize hii tuweze kuona kwa namna gani ya kuweza kumsaidia mama yetu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunasema kwa kuwa ndani ya dawa yetu inao utendaji mzuri wa kitiba, madamu ndani mwake kunapatikana mmea wa yansun. Basi kunaweza kupatikana uzalishaji uliokuwa mzuri wa homoni za kike, yani ile homoni ya estrogen au progesterone zinaweza zikapatikana vizuri kwa mama. Hivyo basi upatikanaji mzuri wa homoni hizo kunaweza kutibia maumivu yote ya hedhi kwa mama na kumuondoshea dalili zote zinazopelekea mwanamke kupata maumivu chini ya kitovu, maumivu ya kiuno au kiuno kilichokaza, kukaza kwa kiuno au mgongo na mambo mengine mengi ambayo yanatokana kwa sababu ya shida ya nini, ya mzunguko wake wa mwezi.
Dawa yetu ndo hii, inaitwa Bustani ya Eden. Jitahidi popote pale ulipo uweze kuipata, na mimi ninasubiri tu ni oda yako ya kunambia ndugu yangu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa ya Bustani ya Eden ili tuweze kukufikishia popote pale ulipo, tena tukupe kwa utaratibu wa kidozi ili uweze kwenda kuitumia na tatizo liende kunyauka na kuisha kabisa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo kama upo hapa Tanzania niambie, nitakuletea kwa sababu sisi tunapatikana Dar es Salaam, lakini pia kama unapatikana nchi za nje basi tunaweza kusafirishia huko ulipo, West Africa, South Africa, Central Africa na kwingineko kote duniani tunaweza kukufikishia kokote ulipo kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Hii inaitwa ya Bustani ya Eden. Bustani ya Eden ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yeye mwenyewe amepata kuiita pepo yake kwa jina la bustani, kwa kuita Eden. Pepo yake moja miongoni mwa pepo zake ameziita Eden. Kwa nini? Kwa sababu ni pepo ambayo ina sifa nyingi sana za mimea ndani mwake, za mazuri kama mito kadhalika na mambo mengi sana matamu matamu yanayopatikana katika pepo yake Allah Tabaraka wa Taala akaweza kuita Jannatu Adni. Sasa kulingana na yale mazuri yanayopatikana katika pepo kwa ajili ya afya na mwili wa mwanadamu aendelee kupata burudani za vyakula, na ndivyo na mimi nikakuletea mimea ambayo Allah Tabaraka wa Taala aliyotuwekea katika ardhi hii. Anasema wa anbatina fiha habba, kwamba tukaotesha katika ardhi mimea ambayo mimea hiyo itakuwa kwako ni tiba, ni chakula na ni mahitajio mengine katika afya na mwili wako. Lakini pia katika hali za namna hiyo, ndio maana tunasema tatizo hili tunaenda kuliondosha kwa hali ya namna hiyo, kwa utukufu na huruma yake Allah Tabaraka wa Taala. Inshallah Mwenyezi Mungu atutangulie na atufanyie wepesi. Kwa hivyo mimi sasa niseme, nitoe fursa kwamba nipo tayari sasa, nipo tayari kukusikiliza popote pale ulipo, nikuletee dawa yetu hii. Na dawa yetu hii baada ya kuwa umeshaipata, utapata maelekezo yote yako hapa hapa, yamekwisha elekezwa kwa namna gani utavyoweza kwenda kuitumia, lakini pia kwa mambo gani na gani na gani ambayo hata haya niliyosema bado ni machache. Yapo maradhi mengi sana ambayo yanaweza katibika. Kwa hivyo ukiona kwamba sijalitaja tatizo lako, usijione kwamba kama nimekutenga sijaliona au sijalitafakari tatizo lako, bali tatizo lako nimekwisha kulitafakari na nipo tayari sasa kukupatia suluhisho la Bustani ya Eden. Kwa hivyo mimi nikutakie kheri na mafanikio tele, na kwa hapa niweze kuishia. Tukutane sehemu ya pili
Ya kipindi chetu hiki cha Bustani ya Eden.
ya kipindi chetu hichi cha Bustani ya Eden.
Kauli mbiu ya season hizi tano tunasema turejee Eden, kwa kuwa mimea, miti, mizizi, magome, matunda, majani ni tiba katika afya na mwili wa mwanadamu.
Kauli mbiu ya season hizi tano tunasema turejee Eden, kwa kuwa mimea, miti, mizizi, magome, matunda, majani ni tiba katika afya na mwili wa mwanadamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.